Hello good people, karibuni sana guys. I just love how social media works. Yani ukimficha tunamfichua. Eh? Yani social media acha nikuambie yani hao watu wanajuanga hata kuliko mwenyewe venye anajijua. Mm? So kuna Carol Sonnie ex wa Mulamwah, Mama Keira. Eh? Mwenye alikuwa replaced na Ruth K. And let me tell you guys, sisi kama in-laws wa social media, we have been so happy for Carol Sonnie. 'Cause guys, mnakumbuka ile time wali break up na Mulamwah, kila mtu alifeel like it was not fair 'cause Carol Sonnie mnakumbuka alikuwa tu amezaa, ndio huyo sasa ameachwa na heartbreak, ndio huyo tunamuona kule ushago amepalala and each and everybody was so so heartbroken kuona Carol Sonnie in such situation na kuona like Mulamwah alikuwa tu ana enjoy life, anaenda right, left and center, ndio huyo ako na Ruth K na Hajari, yani ashamuintroduce, anasema ni beshte beshte, kila wakati anamweka pale kwa mtandao, ilhali Carol Sonnie that time alikuwa kule ushago tu anakula shida kama amejifungua and guys, it was so sad, especially ile time nilikuwa naona my YouTubers wanaenda kuona Carol Sonnie pale wanampata, yani mama msichana wenyewe amepalala, msichana wenyewe amegongwa na stress, yani it was so so sad. So Carol Sonnie after kukaa kule alikaa na Mungu akamsaidia akaanza kurise again. Yani Carol Sonnie hata ni Mungu tu, yani alikuwa ameenda ni kama ameisha, but all of a sudden tukaona ndio huyo ameraise again, amekuja at least ameanza ku work on her videos pale kwa YouTube, akaanza kupost post and after kukakaa tukamuona ndio huyo sasa ashatuambia amepata mtu ako na mbamba. Hey, mbaba amemwambia "Ah, hutaendelea kukaa hapo kwa wazazi tena, tafuta keja." Tukaona ndio huyo ameanza kutafuta nyumba, ndio huyo sasa amesema ati ameambiwa sijui anunue vitu za nyumba and we were so so happy for her. Kama watu wenye tulimuona ile time yenye alikuwa amefinyirika, ile time yenye tuliona, ile time yenye alikuwa na shida yenye ilikuwa inawaka and I was so so happy for her at least kuona saizi anagiftiwa tumaua, anapelekwa out, anakuwa surprised, yani anakuwa anapewa ile surprise. But alikuwa tu anasema my man. Mm-hmm. Anajua siku hizi wanasema my man, my rib giver. Eh? So kuna this guy amekuwa pale and kila mtu amekuwa akijiuliza ni nani cause Carol Sonnie hajawahi kubali kumweka uso yake each and every time huwa tu anamficha. Watu wako like huyu ni nani? Watu wengine mpaka wakakuja kufikiria as in, unaona ile time yenye alihama Mulamwah ndio mara ya kwanza alionekana na Keila, Keila akiwa mkubwa, and watu wengi sana wakakuwa na wanajiuliza maybe Carol Sonnie wamerudiana na Mulamwah, ndio hata Mulamwah anaenda kuona mtoto kwa hiyo nyumba yake mpya. Yaani watu wakakuwa na maswali mingi, but Carol Sonnie amekuwa tu pale akisema oh, amekuwa surprised, amesurpriseiwa, amegiftiwa, oh. Yani watu wakakuwa wanajiuliza ai, inawezekanaje Carol Sonnie amerudiana na Mulamwah? And watu wakakuwa wanasema like okay, watu wawili wenye wamejifunika blanketi moja, hey, waogope waogope. So watu wakakuwa so so you know, wakakuwa concerned who is this man behind Carol Sonnie, this looking good, msichana ana brag, ako na pesa, yani ana maisha mazuri, mtoto anakaa maisha mazuri, wanafanya birthday party kubwa. Watu wakakuwa so so concerned, what is going on, who is this behind it? Mm? Hmm. So huyo mjamaa akakuwa na birthday party. Anaitwa Eric what? Acha nitawaangalilia hiyo jina. Anajiita Eric, acha niwaambie saa hizi anajiita Eric something, Eric Brings, kitu Kama hiyo Eric Brings. Anaitwa Eric Brings. Hata inajileta tu kabla sija nini. Anajiita Eric Brings. Hehe, huyo ndio mjamaa wa Caro Sonnie. And nawaambia alikuwa na birthday party. Alikuwa na birthday, as in say birthday party, alikuwa na birthday huyo mbaba. So Caro Sonnie si anataka kusurprise mbaba wake. Hata yeye amekuwa akikuwa akisurpriseiwa, sasa anataka amsurprise. So akaenda akanunua tu gift, akakuja akamletea. Mwanaume amelala tu pale hivi, Caro Sonnie anamsugua tu kichwa hivi pole pole, anamdaradala kichwa, anamwambia, "You know my rib giver. Nimeona tu ni kusurprise, najua hupendi hizi, lakini nimesema tu ni kusurprise. It's your birthday." Watu wakasema hapana. Ah, it's the high time tujue huyu ni nani. Hey. Watu wakaenda wakamtafuta wakamtafuta. Unajua sasa hawa watu hata wanakuanga wanakujua hata kuliko venye unajijua. I love that. Ah, I love that watu wangu. So watu wakaenda wakatafuta mpaka wakamleta. Mm? Wakamleta, anaitwa Eric Brings. Ilhali inasemekana huyu ni mbaba wa wenyewe, ni bwana ya mtu, ndio maana hajaoa Caro Sonnie, amemweka. Mm? Lakini anamtreat vizuri, alimtafutia nyumba. Mm? Anamlisha, at least anampatia surprise hapa na pale. Nimeona Caro Sonnie anaendesha gari, maybe ndio alimnunulia. You never know, you never know. Mm? You know guys, me I'm like, oh, kumbe na ni mbaba wenyewe msisahau. Nikasema we Caro Sonnie, acha enjoy maisha. Maisha ni haya tu guys. Tumemuona akikula shida, tumemuona akiwa na stress, tumemuona pale yani ushago, yani anaamka unamuona ndio huyo anaenda kununua maziwa kama amepalala. Mm? But now here she is, the girl is shining brighter. Yani msichana yani ametunzwa, msichana anakaa vizuri, msichana anaspoiliwa. You know, mapenzi guys, mapenzi imekuwa moto. Mm? As in, sasa unaona mpaka anamgift mapenzi moto moto, wapenda nao. Yeah, so guys, you know I'm so happy for her. Guys, mi nimemuona from the word go, hata ile time waliachana nimemuona. So saizi kumuona, yani mahali yako saizi at least anafurahia maisha. You know guys, I'm so happy for her. I'm happy for her. Eh? Na Mungu tu amsaidie, amsaidie. Siwezi taka akuwe na mbaba wa wenyewe, but you know I'm happy for her. What I'm wishing her it's all the best. Namwishia all the best. Mungu ambariki, abariki kazi ya mikono yake. Huyu msichana anajituma sana pale YouTube, Caro Sonnie anajituma. She's really really trying her best. Mm? At least kuona life inaendelea na watu wenye at least wali pull down ama watu wenye wali mtu mwenye alimfinyilia kwa kona. Huyo ni Mramu anasema, si mtu mwingine, si ati naficha. Ai, Mramu alifinyilia Caro Sonnie kwa nini kwa kona. Imagine hata mpaka Mramu alikana huo mtoto wao akasema huo mtoto si wake. Eh? Lakini juzi juzi ndio anaenda kuomba msamaha guys, of which it's very very sad. But I'm happy Caro Sonnie ako na roho ya kuforgive, si kama watu wengine. Unajua mimi niko na roho ngumu. Kama ni mimi Caro Sonnie, sijui kama ningeweza kumforgive. Kama amesema mtoto si wake, I don't know kama ningeweza kumforgive. Ah, mi sina hiyo roho rahisi hivyo. Yaani mi ni yule mtu nikitoka mahali na kuanga nimetoka na roho moja, yaani sitakangi kuangalia nyuma. And I'm so happy for her. Mm. I'm so so happy for her. So guys, mi nawaacha watu wa online, acheni tuendelee kufanya kazi yetu. Wakificha tunafichua, hata sisi tunataka kujua ni nani. Hawawezi tuweka kwa giza watu wangu. Hey, hawa macelebrity wanatuonanga sisi ni wajinga. Sisi ni wale wale mabloggers wakari. So guys, nawapenda sana and see you in the next video. Kindly subscribe, share my videos, like and comment. Nawapenda sana na warombo top. Bye bye.